Nafikiri ilikuwa sio ni timu nzuri, nafikiri ikikaa pamoja kama ilivyo vile, nafikiri itafika mbali.
Lakini kiujumla namna ambavyo umeitazama ligi, manake umekuwa mzoefu mwalimu na ligi yetu ya Tanzania, na tunaizungumza kwa sasa kwamba ni miongoni mwa ligi bora Afrika, inafanya vizuri na wachezaji wengi wa kigeni wapo, wamekuja na waendelea kuja. Kuiunganisha mwalimu timu haraka haraka alafu ikafanya vizuri sio jambo jepesi.
Sio jambo jepesi, mpira ni process, sio jambo jepesi, jambo gumu.
Ndio. Lakini mwalimu amefanikiwa na timu ikaingia kwenye system, kwenye mfumo, tukaona inafanya vizuri. Ingali kuna wachezaji tayari walishakuwa na namba kwa maana ihefu. Nini hasa ambacho ulikitazama mwalimu kwamba unaweza uka switch mfumo huu na kwenda kwenye mfumo fulani ambao ukakupatia matokeo mazuri?
Kikubwa timu ilikuwa na wachezaji wazuri, na ukikaa chini kutulia leo ndio kusikiza philosophy yako taratibu inakuwa rahisi, kwa wachezaji wengi wanaelewa ambao wana experience. Kwa hiyo wameshacheza mpira muda mrefu na wanajua mifumo mingi. Kwa hiyo taratibu unabadilisha mfumo na kwenda huko, rahisi wao kupokea maelekezo.
Inawezekana ukawa ni msimu wa aina gani kwako? Maana yake natamani kufahamu. Kila mtu anaweza kaa na kusimulia kwake alichokitazama kwenye msimu huu.
Ulikuwa msimu mzuri na ulikuwa msimu ambao ni changamoto. Waliokabidhiwa timu ambayo ipo kwenye hali mbaya na wanatakiwa inasue ikae vizuri, sio jambo dogo. Kwa hiyo kikubwa tu ni watu wa viongozi walinipa support nzuri na wakitafutia wachezaji wazuri, na ndio maana timu ikaweza kufanya vizuri na kazi yangu ikawa rahisi.
Na tuone sasa mwalimu Mecky Maxime, malisho mapya msimu unaokuja.
Sasa hivi tuko mapumziko, bado huwezi kuzungumzia mambo ya msimu unaokuja. Sasa hivi tuko mapumziko, kwa hiyo ngoja tupumzike mpaka kuanza, basi ndio hapo tutaanza kuzungumza.
Lakini mwalimu Mecky, mimi ni mwandishi, ninapaswa kuzungumza, lakini kama sio sawa pia na mwalimu napaswa kuniambia sio sahihi ama ni sahihi, ama kama lipo utaniambia kama lipo. Taarifa ambazo nazipata ni hii, ni kutokana na ubora ulioonyesha, ni kwamba Dodoma Jiji wameiona nafasi kwamba tukiwa na Mecky anaweza katusaidia, ili pia
Jambo la heri kama hivyo, tuombe Mungu.
kwamba jambo la heri una uhakika utawasaidia.
Kama imani yao ipo kwangu, naambia tuombe Mungu, jambo la heri.
Lakini una mashabiki toka kwenye enzi za uchezaji wako, bado anakufuatilia kwenye ufundishaji wako, bado anakufuatilia mwalimu.
Kikubwa wazidi kuniamini na wazidi kunisapoti, dua zao kwangu